Tukiwa na historia ya mtukutu Lissu Simba ambaye kwa asilimia kubwa kuna baadhi ya watu wasiofahamu wasifu, lakini pia kuweza kujua undani na maisha halisi kabisa ya Tundu Antipas Mughwai Lissu. Kwanza nikianza na taarifa zake kwa ujumla, kuanzia jina mpaka alipozaliwa na maisha yake kiujumla. Huyu anaitwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Alizaliwa Mahambe, wilaya ya Ikungi, Tanzania, muda huo kwa miaka 20 iliyopita, ambapo bila shaka kwa watu wengi sana katika kupambania chama Chadema aliweza kuishi kwa miaka ya upambanaji katika siasa almost zaidi ya miaka 20 katika chama Chadema. Ila nikufahamishe, amezaliwa pia tarehe 20 Januari mwaka 1968 na ni mwanasiasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho ni chama cha Chadema nchini Tanzania. Na hapo kwa yote uzalishaji huo umeweza kutokana na mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni Freeman Mbowe katika miaka ya upambanaji katika uhasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama Chadema. Basi katika viongozi ambao waliweza kuwainua walikuwemo wakina Tundu Antipas Mughwai Lissu. Na kipindi cha miaka yote Tundu Lissu katika kampeni za urais kwa miaka iliweza kupita almost zaidi ya miaka kama 9, ambapo nazungumzia katika kampeni za urais Dodoma 2015. Tundu Lissu alizaliwa na wakulima na maisha yake yalikuwa ni ya kawaida sana, maisha yake yalikuwa ni ya hali duni, na alisoma katika shule ya sekondari Ilboru ya Arusha, ambapo maisha yake na makuzi yake pia yaliweza kumpata kwa mwaka 1980, ambapo kwa asilimia kubwa katika shule ya Arusha aliweza kusoma shule ya msingi ya Arusha, na hata kwa miaka iliyoweza kukuta ilikuwa ni kwa mwaka 1975 mpaka kuweza kufikia hatua ya kuweza kuhitimu shule ya sekondari ya Ilboru ya Arusha kwa mwaka 1983. Na bila shaka katika jambo ambalo kwa Tundu Lissu ambalo aliweza kumfanya yeye mwenyewe pia aweze kuwa ni kinara na mbobezi katika kusomea sheria katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambapo kwa asilimia kubwa tunajua Lissu katika upande wa sheria imemkaa akilini, na kuanzia maisha yake alipokuwa shuleni sekondari, shule ya Ilboru ya Arusha, yani maisha yake yote kipindi ambacho aliweza kujaliwa kuweza kufikia hatua ya kwenda advance, manake lengo lake na maisha yake kiujumla aliweza kubobea katika masomo ya arts ambayo nazungumzia masomo kama ya history, civics, lakini pia na ujumla wa geography. Na katika kusifika ama jambo ambalo pia Lissu liliweza kumfanya na aweze kuonekana pia ni sehemu ya ubobezi wa tabia yake, Tundu Lissu bwana aliweza kusifika kwa tabia yake ya kuikosoa serikali kwa kiasi kikubwa, akitumia taarifa na takwimu nyingi sana, yaani kwa takwimu na taarifa za zamani ambazo zimeweza kujenga wasifu wa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Aliweza kusifika kwa asilimia kubwa kabisa ya kuweza kuikosoa serikali kwa takwimu ambazo alikuwa anaziona ziko sahihi, na hata kwa maisha mengine ambapo kwa takwimu nyingi zilikuwa na sehemu ya kuweza kuchunguza yale ambayo alikuwa anaona kabisa kwamba serikali ilikuwa inaenda tofauti. Lakini kumekuwa na matatizo chungu mzima yaliyowekwa wazi na mbunge huyu, na alishawahi kusema hata nyamaza kuikosoa serikali labda afe. Hii ni principle, lakini pia imekuwa ni kama njia na msingi, lakini pia imekuwa ni sehemu ya nguzo ya Lissu kwamba yeye katika maisha yake hato acha kuisema serikali, hato acha kuikosoa serikali, labda afariki dunia. Lakini katika jambo lingine ni kwamba alisema hivyo kwa sababu mara kadhaa alikamatwa na polisi na kutiwa ndani hadi alipokubaliwa kuwekwa dhamana. Sasa hapo bila shaka yani limekuwa ni jambo ambalo kwa upande wa maisha yake anaona ni sawa tu, yani hata kama aende polisi atoke na hata awekewe dhamana, lakini kuisema na kuikosoa serikali hatoacha mpaka anakufa. Lakini nikukumbushe tena, Mnamo tarehe 7 Septemba mwaka 2017 majira ya saa 7 mchana alipigwa risasi 38, lakini 16 tu katika hizo ndizo zilizompata katika sehemu za mkononi, miguuni na tumboni. Tukio hilo lililotokea nyumbani kwake Dodoma Area D. Baada ya kupata matibabu ya awali, Lissu alisafirishwa hadi jijini Nairobi kwa matibabu zaidi. Na katika maisha hata kuanzia kwa wananchi, lakini pia imekuwa ni historia katika maisha ya Tundu Antipas Mughwai Lissu, kwa sababu ni maisha ambayo aliweza kuyapitia kwa changamoto ameweza kumkuta baada ya kupigwa risasi almost zaidi ya 38, lakini zilizofanikiwa kumwingia katika sehemu tofauti tofauti za mwili wake zilikuwa ni 16, ambazo kwa baadhi nyingine zilienda mikononi, miguuni na tumboni, na ni tukio ambalo liliweza kufanyika katika nyumba yake ambapo alipokuwa anataka kutoka pale Area D Dodoma. Na kiuhalisia baada ya kupelekwa nchini Kenya Nairobi katika upande wa uangalizi, lakini pia na sehemu kubwa kabisa ya kufanyia operation, basi baada ya kuondoka hapo ikabidi asafirishwe na kupelekwa Ubelgiji, ambapo nazungumzia Belgium, kwa matibabu zaidi, ili mradi pia kwa mazingira ambayo yalikuwa yanamruhusu yeye kuwa na amani, basi aliamini kabisa kwamba operation yake ilibidi aweze kupelekwa katika nchi ya Ubelgiji, na hapo aliendelea kufanyia upasuaji hadi kufikia operation 22. Yani katika operation ambazo tayari Tundu Antipas Lissu ameweza kuzipitia katika maisha yake ni zaidi ya operation 22, na tukio hili limelaaniwa vikali na viongozi na watu mashuhuri mbalimbali nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na Rais John Joseph Pombe Magufuli ambaye alishawahi kuandika kuwa masikitiko, na ilikuwa ni katika ukurasa wake wa Twitter kwa kulaani tendo hilo lisilo la kibinadamu. Yaani katika jambo ambalo pia marehemu John Joseph Pombe Magufuli hakuwahi kulipenda ni tukio ambalo pia Tundu Antipas Lissu aliweza kufanyiwa. Lakini pia mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF anayetambuliwa na vyombo vya dola Profesa Ibrahim Lipumba na vyombo vya dola, yani bila shika na nafasi ambapo naye aliweza kuonyeshwa kukerwa kwa asilimia kubwa na tukio la kutandikwa risasi kwa Lissu. Kwa uchungu kabisa, Lipumba amevitaka vyombo vya dola kuwatafuta wahusika wa tukio na wapelekwe katika vyombo vya sheria mara moja. Na hata hivyo hakuna mtu aliyekamatwa kutokana na upelelezi, lakini pia still Lissu aliendelea kukaa Ubelgiji kwa matibabu, lakini pia wasiwasi kuhusu usalama wake nchini Tanzania hadi mwaka 2020 alirudi kwenye mwisho wa Julai ili mradi aweze kugombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema. Bila shaka ilikuwa ni sehemu na short story kuhusiana na lifetime ambayo ameweza kuipitia huyu kijana ama unaweza kumuita mtukutu Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye kwa sasa hivi pia ameweza kupewa jina la Simba na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini yote kwa yote, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment, lakini pia usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment, lakini pia tukutane kwenye YouTube channel yetu nyingine ya Extremely Funny ambayo pia unaweza ukaisearch, lakini pia ukakutana na mambo kadha kadha ambayo yanahusiana pia na udambu udambu wote. Inaitwa Extremely Funny. Hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment and this is how we do.